Tanji, KTN.
Makumi ya familia katika vijiji vya Kapuothi na Nanga, kaunti ya Kisumu, wanapitia dhiki na mahangaiko kufuatia mafuriko ambayo yalitokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika maeneo hayo. Familia hizo zinahitaji misaada ya kibinadamu na tayari zimeshauriwa kuhamia maeneo mbadala ambayo ni salama. Mwanahabari Noel Nabiswa na kina cha taarifa hii.
Kuna ile ingine haiabsorb maji.
Mvua kubwa ambayo inashuhudiwa katika kaunti tofauti nchini imekuwa baraka kwa wengine, ila kwa wakazi wa kijiji cha Kaputh katika kaunti ya Kisumu imekuwa balaa, huku wakiachwa bila makao baada ya nyumba zao kufurika maji. Isitoshe, uchukuzi umeathirika kwani barabara nyingi hazipitiki. Familia hizo zinahitaji misaada ya kibinadamu.
Tunataka usaidizi tuanze kutengeneza hii River Nyamasaria. River Nyamasaria imesha toboka kabisa. Sasa hii village tumesaa ama watu wamehama, walienda huko kwa shule.
Meneja wa jiji la Kisumu Abala Wanga amesema kuwa kuna juhudi za kuwatafutia msaada ili kuepusha mateso zaidi, huku akiwarai waathiriwa hao kuhamia sehemu salama.
We are assessing the situation because this is a perennial problem every year. So it means that we have to reallocate some people, especially those who are in Kapuothe area and the rest, to give us time to open River Nyamasaria, to let the water flow freely to the lake.
Mamia ya waathiriwa wa mafuriko wamehamia katika shule ya sekondari ya Nanga kutafuta hifadhi, japo sio mwisho wa masaibu yao. Noel Nabiswa, KTN News, Nairobi.